Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakisikiliza sasa hivi ni ngoma ya Rajul Malik ambayo inaitwa Nzigire. Baada ya kuachiwa imepokelewa vizuri mtandaoni na pia mitaani. Lakini pia tunataka kujua huyu dada aliyecheza humu ndani kama video vixen na kuweza kufanya kazi kubwa tena nzuri, anatokea wapi? Anaitwa nani? Ilikuwaje mpaka kapatia kiasi hichi na kuvaa husika kabisa wa hii hapa nafasi yake aliyoifanya. Lakini tukasema sio tabu, kwenye kipindi cha Matty na Wasanii cha SEJE Media tukasema ngoja tumtafute Nzigire tujue mengi kuhusu yeye. Ikoje sasa hivi baada ya ile video mawasiliano yake yeye pamoja na Rajul Malik ikoje? Wazazi wake walisemaje baada ya kuona video hii hapa? Mtani kwao kunasemaje? Basi moja kwa moja kwa pamoja nasi katika hii interview uweze kujua mengi kutoka kwa Nzigire wa Rajul Malik. Bana, hapa ni SEJE Media na mtoka kwa nguvu ni Matty Hamisi, kipindi Matty na Wasanii. Baada ya kuangalia ngoma inayosumbua inayofanya vizuri ya Nzigire kutoka kwa Rajul Malik, tuliona ni vema bana tumtafute dada Nzigire ambaye alicheza kama video vixen au video queen, tuweze kuongea naye tujue aliwezawezaje hichi kitu, alitokea wapi dada ambaye alifanya vizuri hivi kwenye video hii hapa. Huyu hapa tuko naye, eba, naomba kwanza ujitambulishe.
Mimi ni Lydiana Moon, jina langu kamili Tosha Nzigire.
Sawa. Sasa Lydia Moon, tungetaka kujua mlijua na vipi wewe na Rajul Malik hadi kukutana kwenye hii kazi ya kufanya kwa pamoja kama video vixen?
Mimi na Rajul Malik tulikutanana depuis zamani, tulimba All Stars, mimi naye tukajuana kupitia All Stars, tukakuwa kutanana mu studio mpaka ikafikia siku na mu saidia kuwa queen video mu muziki ya Nzigire.
Ah, okay. Na uliwezawezaje kucheza hii nafasi? Yaani umevaa husika mpaka watu wakifikiri kwamba labda wewe ni dada fulani mshamba, umetokea porini huko, mtu kutoka bush, lakini nakuja kuona wewe sio hivyo, wewe ni piskali nini nini, mtoto wa kishua, mtoto wa mjini. Ilitokeaje mpaka ukafanya hivi?
Nilifaa vile kukua mtan ya kuonekana kabisa mshamba, paske nilijua ishi ile nyimbo ya kwanza tu nilisikia nikawasia, ndio mwanamke mwenye biko naimbia ni wa mpori, ni mtu mwevi wa kule vile ku village fomne yumbia hata kastile kamwa hivi batu kabisa ba imagine kisi ba zamani balikuwaka manke gisi tu walimbia Nzigire ndio kisi ni.
Kusema kweli ulifanya bonge moja la performance ambayo ulivaa husika na ukamfanana kabisa Nzigire ambaye alikuwa anaimba mle. Kwako kwa upande wako ni verse gani ambayo kwenye hii ngoma ya Nzigire wewe ulikuwa unaielewa sana na ukisikiza hadi sasa hivi unasema hii ni the best kwangu mimi?
Tego wako ushanibana, sipendi bani bandule, siku hata na mchana, bako bana kuwinda bale, usikamatike we, ongeza buterezi utereze ushinde kambale, usibaitike we, hata wakikupa mamwazo ni baongo bale.
Ya, kweli wewe una kitu hata kuimba na kusikia uko vizuri. Sasa hebu tuambie Nzigire imeleta mabadiliko gani kwa upande wako wewe baada ya kufanya hii video?
Tofauti yenye mimi naona ni mie tu mzuri. Mimi naona kabisa watu walipokea Nzigire mzuri, wananipenda. Nafasi yote kwa pita Nzigire, Nzigire, watu wananitafuta wanione, wananipenda. Yanidonne na mimi courage kabisa ya kutumika vyangu, watu wanijue sasa, hapana kujina Nzigire lakini kujina yangu.
Baada ya Nzigire kutoka, relationship yako ya wewe na Rajul ikoje? Na ukaribu wenu labda kama upo vipi, haikuweza kuharibu labda kwa upande wa boyfriend wako au girlfriend wa Rajul?
Juu ya hii video haikuleta kitu kati ya mimi na Rajul. Relation yangu mimi naye ikakuwa sa vile sasa hatusemeshani tena normalement, na kote yangu mie mu relation yangu juu ya boyfriend yangu kabisa haikunikorganisha hata na mwetuko naye partenaire wangu akosi kote yake ye njo ndezi uliza kote yangu kabisa kila kitu iko free.
Kweli ningetamani kujua kwa nini inakuwa hivyo. Kwa kuwa nimekuta kwa haraka haraka, nisikuchukulie muda, ngoja niendelee nijue mengine zaidi. Hivi ni comment gani ambayo uliipata wewe baada ya video hii kutoka na huwezi kuisahau kabisa?
Era ya mzuri yenye nilipata Kani ya babangu. Nisikia anaipokea mzuri, anaipokea mzuri sana. Ikanifurahisha.
Na ulilipwa labda kiasi gani?
Juu ya video ya NZIGIRE, hapana, sikulipa. Nilimtumikia, nimsaidia atake artiste mwenzangu, rafiki, nikaona nimsaidie, haikukuwa mbaya.
Wow, kumbe nawe pia ni msanii. Ila kabla tuachana na wewe kabisa, tungependa watu wa profile pia kujua wewe, watu wanakufuata vipi, nyimbo zako na platform zako, unajulikana kwa jina gani?
Ndio, na mimi niko msanii, mimi naimbaka. Mtu akitafuta kunipata mchibe anapasha tafuta Lydiana Moon. Lydiana Moon. Na titre ya chanson yangu yenye nililance ya 3 jours, jinayo Juju. Ah, juju ju, mapenzi yangu mimi nawe juju ju. Ah.
Ya, kama ulivyosikia bana, tulikuwa na NZIGIRE ambaye ni Lydia Moon ambaye alicheza kama video vixen wa ngoma ya Rajul Malik ambaye inaitwa NZIGIRE, na huyu hapa dada amefanya kazi ipasavyo, na ndio maana leo tumekusogezea uweze kujua mengi zaidi kuhusu yeye. Usisahau kuwasambazia wenzako na kuwaambia kwamba waweze kufollow page ya SEJE Media kuweza kupata mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye muziki na sanaa ya Kivu na East Congo kwa jumla. Chao.
Na kinga tunapita pale baliana beba na kushinda tu ni la.